Joseph theory, kanuni ya Joseph, Josephalization. Joseph kanuni yake iko hivi: ni pale unapokuwa mtafsiri ya ndoto ya mkubwa, you become an interpreter of the dreams of the kings.
Unakuwa mtafsiri wa ndoto za mfalme.
Biblia inasema Mwanzo 41:37, neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumishi wake wote. Farao akawaambia watumishi wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe, basi wewe utakuwa msimamizi wa nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi nitakuwa mkuu kuliko wewe. Mungu akakufanye wewe kuwa mtafsiri wa wakubwa popote walipo. Wewe wao watachanganyikiwa, ukitokea wewe ukiongea wanapata faraja. Hii ni kanuni, sio kwa wote. Kuna hawa ambao Mungu kaweka hicho kipawa ndani. Na mimi ninatamka neno hili, humu ndani wapo ambao Mungu kaweka vipawa. Kuna mama humu ndani kazaa mtoto ambaye ndani yake kuna hicho kipawa. Kuna baba kazaa mtoto ndani yake kuna hicho kipawa. Kuna bibi hapa ana mjukuu ndani yake kuna hicho kipawa. Kwa sababu huko hapa Bwana akatembee na huyo wa kwako, awe ni mtoto awe ni mjukuu, yawezekana ni mume hajaokoka, ana kitu kizuri lakini kinafifishwa fifishwa. Leo hii ukitoka hapa, mumeo nenda kamwambie wewe ni kichwa na sio mkia. Kuna watafsiri wa ndoto. Hata mimi niko hapa, utumishi wangu ni fumbo kwa wengi, ni ngumu sana kunielewa mpaka Mungu akupe tafsiri. Filipo ni nani? Biblia inasema kumjua mtakatifu ni ufahamu. Kunijua mimi ni ufahamu. Ufahamu ni roho inayotoka kwa Mungu. You won't know me. Yesu akawauliza wanafunzi, hivi huko mtaani watu wananiita nani? Kila mtu akajibu vyake. Petro anasemaje? Akasema wewe ni mwana wa Mungu uliye. Yesu akamwambia, hakika wewe ni mwamba, wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kwa sababu mwili na nyama havijakufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.